Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumi din, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Alqawaidu Alfiqhiyya. Tunafika kwenye beiti ya 12 ambayo mtunzi wa kitabu kasema: ad-dinu mabniyun ala almasalihi fi jalbiha wa dar'i lilqabaihi, dini imejengeka kwa kutazama maslahi, kuyatafuta yale maslahi, kuyaleta yale maslahi, pamoja na kuziwia mabaya. Na bila shaka qaida hii ni qaidatun adhima, ni qaida kubwa miongoni mwa qawaid za kuamrisha mema na kukataza mabaya na watu kufanya kitu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii qaida kwanza, almaslaha kwenye lugha bimaana almanfaa, manufaa. Ama tukija kutazama katika istilaha, wanazuoni wanasema kuwa almaslahatu hiya almanfaatu allati qasadaha ash-shari'u al-hakim li'ibadihi min hifdhi dinihim wa nufusihim wa uqulihim wa a'radihim wa amwalihim, ni manufaa ambayo sheria yenye hikma zaidi ilikusudia, bimaana ilikusudia hayo maslaha, sheria imekusudia hayo manufaa kwa waja wake, kutokana na kuilinda dini yao, kuzilinda nafsi zao, kulinda akili zao, kulinda utu wao, kadhalika na mali zao. Ndiyo maslahi hayo, ni manufaa ambayo sheria ilikuja kuweka kwa kulinda vitu vitano: dini, nafsi, aqli, irdun, a'radu pamoja na amwali. Haya yote ni kutokana na huruma wa sheria yetu hii. Allah aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma isipokuwa ni kuwa rehma kwa walimwengu. Na bila shaka miongoni mwa rehma, miongoni mwa huruma, miongoni mwa rehma zake Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kulinda maslahi ya waraia wake, ya umma wake, ya kidunia na ya akhera. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, Allah anaamrisha, hakika Allah huamrisha uadilifu na wema. Hayo tena katika masalih, kuwa ufanya uadilifu baina ya watu ni maslahi. Kadhalika qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i, Allah hajaamrisha maovu, hajaamrisha mambo machafu. Tizama sheria yetu jinsi ilivyokuwa nzuri. Kumbuka kwamba hii sheria yetu yenyewe inatizama mambo yaliyokuwa ya maslahi. Hicho ndicho nachokitazama. Kisha masalihi ya kisheria wanazuoni wameagawa kunako vipengele vitatu. Cha kwanza, maslahatun daruriyatun, Yani ni yale maslahi ambayo ni dharuri, ni lazima. Mbili, maslahatun hajiyatun, maslahi ambayo ni kutokana na haja ya mtu. Tatu, maslahatun tahsiniya, maslahi ya kupendezesha. Hii ya kwanza maslahatun daruriyatun, hiya allati shuri'at liqiyam amri ad-din, ni yale ambayo yaliwekewa sheria kwa ajili ya kusimamisha maamrisho ya dini, ili maamrisho ya dini yaweze kusimama na dunia pia vyote, bimaana dini na dunia vyote viweze kuwa kwenye usawa. Mfano, ujubu tauhid, ulazima wa watu kuijua tauhid. Dini na dunia vinasimama kupitia tauhid. Takapoharibika tauhidi, mtu anakuwa ameharibikiwa dini yake na anakuwa ameharibikiwa dunia yake. Watahdhiru min ashirki, kadhalika kutahadharisha shirki. Ama maslahatun hajia hiya allati shuri'at takhfifan ala almukallafi, ni yale yaliyowekewa usheria kwa ajili ya kumrahisishia mukallaf, yule mtu ambaye alishaanza kuhukumiwa, kalamu yake imeshaanza kufanya kazi. Mfano, kupunguza sala ndani ya safari, kuchanga sala ndani ya safari, kutayamamu. Hizi ni maslahi ya haja imehitajika kwa ajili ya yule mtu aliyopo ndani ya safari kuweza kurahisishiwa, kupunguziwa baadhi ya vitu. Ama tukisema maslahatun tahsiniya, hiya allati shuri'at tahsina ad-dini, ni yale ambayo yaliwekewa usheria kwa ajili ya kuja kupendezesha katika dini. Mfano, an-nadhafa, usafi, husnul khuluq, tabia njema. Haya ni katika masalihu tahsiniya, inabidi watu wawe makini. Pia tufahamu kwamba almaslaha, kuna maslaha yenye kuzingatiwa na yasiyozingatiwa. Almaslahatu almu'tabara walmaslahatu alghairu mu'tabara, maslahi yenye kuzingatiwa na yasiyozingatiwa yamegawanyika kivipi? Almaslahatu almu'tabara namba moja, hiya allati ja'at aladillatu min alkitabi wa sunnati ala i'maliha, ni yale maslahi ambayo zimekuja dalili ndani ya Qur'ani na Sunna kuhusikana na kutumikia hayo maslahi, kuyaweka kwenye matendo hayo maslahi. Na bila shaka hizi ni hujja biitifaqi ulama, ni hujja. Maslahi haya yanakuwa ni hujja watu kuyafanyia kazi. Kama vile tukisema mfano tuliotoa kwa mwanzo, at-tauhid. Tauhidi ni maslahi ambayo yana dalili ndani ya kitabu na sunna, na ni lazima Waislamu kuitumikia tauhid. Kisha nakuja almaslahatu almulghah, maslahi ambayo yani yaliyovunjwa, yasiyokuwa na nguvu, yasiyofatwa, yasiyotekelezwa, yafai kutekelezwa. Hiya almukhalifatu liladillati min alkitabi wa sunna, ni yale maslahi ambayo yako kinyume na dalili na sunna, hayajaja ndani ya Qur'ani wala ndani ya sunna. Fahadhihi mulghatun wa batilatun, haya maslahi ni batil bilittifaq, kwa makubaliano wanazuoni. Wala sabila liqabuliha mahma ulbisat libasu almaslaha, wala hakuna njia ya kukubali hayo maslahi kwa hali yoyote, hata kwamba yakivishwa vazi la maslahi. Mfano, bid'atul maulid nabawi, bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume. Wao wanakwambia ni katika maslahi ya kumpenda Mtume, kutaka watu wampende Mtume, lakini haya maslahi hayana dalili ndani ya kitabu wala ndani ya sunna. Pia yanakuja kuingia hadi katika ibada, na pia yalikuwa na nafasi ya kuweza kutendeka wakati wa Mtume na masahaba zake, ila ya kuweza kutendeka. Kwa hiyo haya maslahi ni mulgha, batila, hayana nafasi. Kisha tatu ni almaslahatu almursala. Almaslahatu almursala hiya almaskutu anha, ni yale ambayo yamenyamanziwa, Wa hadha lam ya'ti dalil bi'tibariha, haya maslahi hazikuja dalili za kufanya nini, za kuyazingatia ili yaweze kuwekwa kwenye matendo. Wala biadami i'tibariha, wala hapakuja dalili za kuonesha kwamba hayo maslahi yasifuatwi, bimaana yameachwa hivyo hivyo. Fahadhihi tusamma almasalih almursala, haya yanaitwa maslahi mursala, maslahi yaliyoachwa hivyo hivyo. Wasumiyat bidhalika liannahu mutlaqa wa khaliya min ad-dalil, kwa sababu yameachwa hivyo hivyo, hayako pamoja na dalili, hakuna dalili ya kuyaamrisha yafanyiwe wala dalili ya kuyakataza. Lakini ukichunguza kule kwenye ile maslahati almulgha, hakuna dalili iliyotuamrisha tuweze kuyafanya, bali utakutana pana dalili ambazo zinakataza hayo maslahi, au unakutana zipo ishara za kukataza kitu kama hicho. Na hii maslahati almursala, almaslahatu almursala, wanazuoni wameikhtilafiana kuhusikana na hujia yake kuitolea kuwa ni ushahidi. Imam Malik na Imam Ahmadi wao wameona kuwa almaslahatu almursala ni hujja. Masala yako na khilafa, lakini ukichunguza wale walisema kwamba ni hujja ndio ambao kauli zao tunaona kwamba zina nguvu sawa na dalili. Kwa hiyo almaslahatu almursala ni hujja, na hiyo ni kutokana na gisi mtu ukifuatilia ahkamu za kisheria, innama shuri'at limaslahati almukallafin, hukumu za kisheria, mambo ambayo yaliwekewa hukumu katika sheria yaliwekwa kwa ajili ya maslahi ya mukallafin, ya wale ambao washaanza kuandikiwa hukumu. Wa i'malu almasalih yattafiqu ma'a maqasid sharia, kwa kutumikisha masalihi inawafikiana na makusudio ya kisheria, malengo ya kisheria, malengo ya kisheria kama vile kuja kuchunga daruriyat alkhams, utajikutana umetumikisha tu yale masalih almursala. Pia na masahaba, ukichunguza katika matendo ya masahaba utakuja kukuta ni watu ambao wamekuwa wakichungana na maslah katika matukio tofauti, wanafanya jitihada zao kwa ajili ya kulinda yale masalih. Na hii almaslahatu mursala ina shuruti zake. Miongoni mwa shuruti zake, kwanza, yule anayetaka kutumia almaslahatu almursala, kwanza an yaghliba ala dhanni wujuda hadhihi almaslaha, kwanza awe na dhana kubwa kwamba kweli haya maslahi yapo, isiwi ni maslahi ya kushakiwa shakiwa, la, awe na uhakika kweli kwamba hiki kitu kinataka hiki, haya maslahi ya bimaana hiki kitu kinafanyika kina maslahi makubwa katika mujtama. Pia an takuna hadhihi almaslahatu turai alkulliyat alkhams, haya maslahi yawe yanachunga, yawe yanalinda yale mambo matano ya asili ambayo ni dini, nafsi, akili, utu pamoja na mali. Hakikisha kwamba almaslaha yako nataka kufanya yanalinda hivi vitu vitano. Sharti ya tatu, an takuna hadhihi almaslahatu muttafiqatan ma'a usuli wa qawaid maqasid sharia. Hii asli iwe inawafikiana na misingi na kanuni za makusudio ya kisheria. Labda unakutana ni jambo ambalo halina dalili ndani ya Qur'ani ya kuliamrisha wala kulikataza, ila unakuta pana kitu ambacho kimetajwa kule kwenye dini kinakuja kuhimiza kitu fulani. Mathalan, ndani ya Qur'ani unakutana zipo dalili nyingi ambazo zinawahimiza watu kwenda kuitafuta ilmu, zinawahimiza watu kuitafuta ilmu, watu waende wakasoma. Sawa na uzembe wa watu katika kuitafuta ilmu, ikatafutwa kitu ambacho kitakuja kuwa ni maslahi ya kuwavuta wale watu waje kusoma. Kitu hicho nasikia Kiko na asili ambapo kimetembelea kule chini. Sharti ya nne, an la tuarida hadhihi almaslahatu nassan min alkitabi au sunna au ijma'i almuslimin. Hayo maslahi yasipingi kitu chochote katika kitabu, maana katika Qur'ani wala katika sunna wala makubaliano ya Waislamu. Tano, an la takuna fil muqaddarat, maslahi hayo yasiwi katika vitu ambavyo vimekwisha pangiwa idadi ndani ya sheria. Mfano mirathi. Allah kapanga mirathi, mwanamume anapata mbili ya mwanamke, maana mwanamke anapata moja, mwanamume anapata mbili. Wewe ukasema hapana, tukitizama hawa kwa dunia ya kisasa tunaona kwamba vile acha mwanamke tumpatie mbili, mwanaume tumpe moja, kwa maslahi ya wanawake sasa wanahitaji zaidi. Mfano yo tunasema ila likubaliki kwa sababu haya maslahi yameshakosa sharti, yameingia katika vitu ambavyo sheria imepanga, hapo inakuwa haijuzu. Sharti ya sita, an la takuna hadhihi almaslahatu fil ibadat, maslahi hayo yasiwi yameingia katika ibada, yasiwi yana alaka katika mambo ya ibada. Lianna alibadata tawqifiyya, kwa sababu ibada zimesimamia kwenye dalili. Qala Allah, qala Rasul. Sharti ya saba, an takuna almaslahatu ammatan wa laysat khasa, maslahi yawe ni ya ujumla, yawe ni ya kuhusu watu wote, isiwe ni maslahi tu haswa, bimaana unakutana ni maslahi ya kulinda yanawatizama watu fulani tu, wengine hayawatizami. Hapana, yawe ni maslahi ama ambayo yanagusa watu wote, yani watu wote wanaweza wakaingia kwenye hayo masalih. Naam, hapa tuko tunapita tu, ila mwenye kutaka faida nyingi arudi kwenye vitabu vya maqasidu sharia, atapata faida nyingi kuhusikana na masala yote hayo. Na pia ifahamike kwamba katika masalih pako maslahi ambayo yanafahamika hikma yake na maslahi mengine yafahamike hikma yake. Kwa hiyo pana, nakumbuka wakati mmoja shekhe mmoja Allah amhifadhi, miongoni mwa mashekhe wa Burundi, nikamwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu aliyefanya tendo la ndoa usiku kuingia ndani ya kaburi, maana kuingiza maiti ndani ya kaburi. Yule shehe akasema hiyo vitu haviwagi. Kuna kwa hikma gani sasa hapo? Ya hikma sijui. Kwa hiyo hikma uijue usijui, kwanza salimisha amri, kubali kwanza kila alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna yale maslahi ambayo yametajwa sheria, yametajwa hikma yake, na hikma zake si lazima zijulikane kwa watu wote. Kuna wale wanaofahamu, ndio maana kuna wasomi wanafahamu na wengine wasomi hawafahamu hicho kitu, kama vile usheria wa sala, mashuria tu sala. Kwa nini sala imewekewa sheria? Pana hikma tena nyingi sana. Kwa hiyo kama wao huzijui, basi pako wenye wanazijua. Kadhalika kuna maslahi mengine ambayo hikma yake haijulikani. Haya tunasema ni ahkamu taabudiyya, ni hukmu za kiibada, yani wewe uliamrishwa hivyo, fuata hivyo hivyo. Mfano, ghaslu yadaini min alqiyam fi llail, wakati mtu unapoamka usiku utaosha mikono yako, utaosha mikono yako. Kwa nini unaiosha? Kwa Kwa nini unaiosha? Mtu atakwambia eti hikma, kwa kuwa Mtume amesema la yadri aina batat yaduhu, huyo aliamka hajui wapi mikono yake umegusa. Hadithi sahihi iko kwa Bukhari na Muslim, lakini hajui wapi mkono wake umegusa, ndio hikma. Kwa pana hikma, ila wewe uijue ama usijui, ila hikma ipo. Wewe fuata, tutekeleze ibada. Mathalan, nyama ya ngamia inatengua udhu. Kwa nini inatengua udhu? Hikma uijue usijui, Mtume katwambia hivyo, basi watu ni kufuata. Kwa hiyo kwa faida zaidi mtu arudi kwenye vitabu vya maqasid sharia, atapata faida nyingi sana kuhusikana na masala hayo ya almasalihu na aksamu zake na shurutu zake, mtu atafaidika zaidi ukirudi kwenye vitabu vya maqasid sharia. Kadhalika ukirudi kwenye vitabu vya usulu alfiqhi utastafidi kathira. Wallahu aalam. Na tutasimamia hapo kwenye darsa letu la leo. Allah akituwafikisha, tutakuja kuendelea kwenye nukta hii hii, maana bado hatujamaliza. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.